Wako watu ambao wanachukulia ubatizo wa maji mengi sio kitu cha muhimu sana, ni kitu ambacho kama cha kawaida wala sio cha msingi sana, hasa wakiona pale wanapoweza kunena kwa lugha, kuomba, kuoteshwa maono, kuona wamepata kazi kwa miujiza fulani. Kwa hiyo wao wanaona tayari washamalizana na Mungu, kwamba ubatizo sio jambo la msingi sana. Na wengine wanabaki kusema kwamba mbona mwizi msalabani hajabatizwa na ameingia peponi. Kwa hiyo wanajitetea kwa misingi mbalimbali au wanajifariji kwa misingi mbalimbali pasipo kujua kwamba mwizi msalabani alikuwa hana muda tena wa kubatizwa, ila yeye alipitia ubatizo wa moto. Ubatizo wa moto ni ubatizo wa namna gani? Ni ubatizo ambao uko katikati ya mateso makali, lakini bado unamkiri Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako mpaka unakata roho. Na alikuwa pia hana muda huo. Sasa na wengine pia hawajui kwamba kutoa pepo, kuna wakati Mungu anajifunua kwako tu kwa sababu ya kuvuta wengine. Mungu anaweza akajifunua kwako kutokana na imani uliyokuwa nayo, lakini vigezo vya kuingia mbinguni vimebaki pale pale. Imetupasa kutimiza haki yote, jambo ambalo Yesu Kristo alizuiliwa na Yohana, na Yesu akamwambia Yohana, hapana, imetupasa kutimiza haki yote. Sio jambo la kitoto. Ukiona jambo Yesu amelifanya, ujue sio jambo la kitoto, ni jambo ambalo linafungua njia zaidi ya kuwa karibu na Mungu na njia zaidi ya kuingia mbinguni. Wewe ambaye hujabatizwa ubatizo wa maji mengi kwa vigezo fulani ulivyokuwa navyo, pasipo kujua kwamba kuna wakati Mungu alikuwa anajifunua kwako kwa sababu ya kukuonea huruma, kwa sababu duniani kuna neema, lakini mtu akishakufa hamna neema tena. Duniani kuna neema ya kukuvumilia. Unakuta wakati mwingine uko kwenye dhambi fulani na Roho Mtakatifu anakushuhudia hichi, anakusaidia hapa, lakini baada ya kufa ukiwa kwenye dhambi, mlango wa mbinguni watu hawaingii kwa neema hii iliyokuwa duniani ambayo inawavumilia watu kwenye dhambi. Kule imeandikwa matendo ya mtu yatafuatana naye, na matendo hayo Paulo anatudhihirishia, anasema kwamba nisiwe na haki ipatikanayo kwa matendo yangu mwenyewe, bali niwe na haki inayopatikana na matendo ya Kristo. Ndio maana akasema nionekane katika Kristo, sio nionekane mimi mwenyewe. Kwa hiyo yale matendo yanayosema ni matendo ya Kristo ambayo yanajengeka na kuumbika ndani ya mtu. Kwa hiyo wewe ambaye hujabatizwa maji mengi, hakikisha unafanya hivyo. Kama Bwana Yesu Kristo unayemfuata amebatizwa maji mengi, wewe ambaye umemfuata kama alivyosema nifuateni mimi, unapaswa kubatizwa ubatizo wa maji mengi, maana huo ndio ubatizo kamili unaotakiwa, sio ubatizo mwingine wote. Ni ubatizo wa maji mengi ambao unaashiria kufa na kufufuka pamoja na Kristo. God bless you, Junior's Prophet. Amen.